Wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema Tanzania itanufaika na upatikanaji wa ajira na kukua kwa uchumi kutokana na kushinda zabuni ya ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili kutoka Uganda katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JK Nyerere, Waziri Muhongo amesema Tanzania imeshinda zabuni hiyo kutokana na bandari ya Tanga kuwa na vigezo muhimu vinavyohitajika kufanikisha mradi huo. Dominic Mokiwa ana taarifa zaidi.
Mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka katika Ziwa Albert nchini Uganda mpaka bandari ya Tanga nchini Tanzania umekuwa ukisubiriwa kwa hamu na Watanzania kutokana na kutajwa kuwa utachochea ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Hii leo Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo anarejea na ushindi wa zabuni hiyo na kuainisha sababu za ushindi.
Ukweli ni kwamba Uganda wamefanya maamuzi ambayo yamezingatia ubora wa bandari na ubora wa njia ambayo itatumika kujenga hilo bomba. Tanga ni bora kwa sababu kwanza ina kina kirefu ambacho bandari ya Lamu na Mombasa na zingine hata ya Dar es Salaam, ya Mtwara haina kina kirefu kama cha Tanga.
Aidha, Profesa Muhongo ameainisha baadhi ya faida ambazo Tanzania itazipata kuwa ni pamoja na ajira kwa vijana wa Kitanzania na kwamba Tanzania imejiandaa kuwaelimisha Watanzania kwenda katika sekta ya mafuta na gesi.
Kwa hiyo tunajitahidi ili bomba liishe likamilike kabla ya mwaka 2020 katikati. Sasa faida ya bomba hii sio tu kwamba tutachukua kwa sasa hivi mafuta ghafi ambayo tunasema yatatumia hili bomba ni ya kutoka Uganda, lakini Rwanda, Burundi na penyewe kuna mafuta yatatumia hili bomba. Kongo kuna mafuta watatumia bomba, na sisi wa Tanzania tuna mafuta huko Ziwa Tanganyika, sijui Ziwa Eyasi, kuna dalili dalili za mafuta. Kwa hiyo uzuri mwingine.
Profesa Muhongo amempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kujenga hoja ambayo imesaidia kuishawishi Tanzania kushinda mradi huo na kwa kuboresha miundombinu ya barabara na reli ambayo itasaidia katika kusafirisha vifaa vitakavyotumika katika mradi huo. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.